Na mtu mmoja jina lake aliitwa Elikana. Alikuwa na wanawake wawili, mmoja Hana na mwingine Penina. Alikuwa na wanawake wawili, mmoja Hana na mwingine Penina. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Tabia ya Penina ilikuwa ni mbaya sana, alimdharau sana Hana kwa kuwa hakuwa na mtoto. Tabia ya Penina ilikuwa ni mbaya sana, alimdharau sana Hana kwa kuwa hakuwa na mtoto. Alimcheka sana, alimsimanga sana, mwisho Hana akaumia, akamlilia Mungu. Alimcheka sana, alimsimanga sana, mwisho Hana akaumia na kumlilia Mungu. Siku moja Elikana akamuuliza, kwa nini Hana unalia? Kwa nini hauli chakula? Siku moja Elikana akamuuliza Hana, kwa nini Hana unalia? Kwa nini hauli chakula?
Hana akaweka nadhiri na kusema na Mungu, ikiwa umeyaona mateso yangu mjakazi wako na kunikumbuka na kunipa mtoto mme, nami nitamtoa kwako siku za maisha yake. Hana akaweka nadhiri na kusema na Mungu, ikiwa umeyaona mateso yangu mjakazi wako na kunikumbuka na kunipa mtoto mme, nami nitamtoa kwako siku za maisha yake. Mungu alisikia maombi ya Hana, akamjibu, akamjibu. Mungu alisikia kilio cha Hana, akamjibu, akamjibu.
Mafanikio yako ewe mwanadamu usiyafanye yawe ya kuwanyanyasa wengine. Mafanikio yako ewe ndugu yangu usiyatumie vibaya kama yule Penina. Mafanikio yako ewe mwanadamu usiyafanye yawe ya kuwanyanyasa wengine. Mafanikio yako ewe ndugu yangu usiyatumie vibaya kama yule Penina.
Tamaa, ewe mwanadamu, hata unapokutana na magumu. Usikate tamaa, ewe mwanadamu, hata unapokutana na magumu, omba tu.
Omba baba,
Omba tu.
Omba mama,
Omba tu.